Nĩwarĩkia?
Thank you. Na kwa sababu nimepeana muda wangu, baba, kwanza nikukushukuru sana kwa sababu ulikuja kuona wazee. Kuna watu wengine walitembea kwa mlima wakakuja wakafika kwa sitting room, wameingia mpaka bedroom na mpaka sasa wamelala. Na wewe umefanya kazi mzuri, umepitia kwa wazee na nikasikia wazee wakikwambia wamekupatia vijana. Na mimi kama mama nataka kuuliza vijana, nĩ mwanyita baba ugeni? Mmemkaribisha baba? Kwa sababu pale kwa wazee walimbariki. Sasa nataka kuona youth na nataka kuona mikono. Tuambie baba karibu kwa mlima. Sawa sawa? Hebu tuone kwa mikono wale wanakaribisha baba kwa mlima. Hao ndio vijana wetu. Mimi ni mama na hawa ukitembea nao baba watakuonyesha hata shortcut ya mlima mpaka ufike kule State House. Mungu akubariki sana, abariki mama Aida, tumemuita Nyawira siku ya leo na najua tutaenda pamoja. Alafu ya mwisho, mnaambiwa ati baba ni mzee. Si ndio? Mnaona kama ni mzee? Baba ni youth. Nataka kuambia youth is a feeling. Kwa hivyo ukiamka unasikia wewe ni youth because youth is a feeling. Wala wanakuita mzee ndio wanajua. Na hata Ibrahimu arathimirwo na kana e mukuru. Na ithuĩ nĩkĩo tũkoretwo twĩ rũrĩrĩ rũrũ nĩ tondũ wa kũrathimwo ona e mũkũrũ. The best thing ni heshima, na baba amepigania uhuru sana na democracy, and I know this time God will reward you for the work you have done for this nation. We are praying for you, we are with you, na tutakusupport mpaka mwisho. Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Senator Ephraim Maina.